Alajizu an qiraati al-Fatihati, tunamwangalia yule ambaye anayeshindwa kuisoma suratul Fatiha na anatakiwa afanye nini? Aswali. Shekhe, jalia kama mfano mtu tumemsilimisha, wakati tumemsilimisha mbele yake kuna nini? Kuna sala, atakiwa afanye nini? Aswali. Na katika kusali sehemu ya nguzo za sala qiraatu al-Fatiha, anatakiwa asome suratul Fatiha. Sasa tunaangalia al-ajizu an qiraati al-Fatihati, yule mwenye kushindwa kutokamana na usomaji wa surati al-Fatiha. Hukmu salati al-ajizi an qiraati al-Fatiha, hukmu ya sala ya yule mwenye kushindwa kuisoma suratul Fatiha. Idha lam yastati' al-ummiyu qira'ata al-Fatihati, ikiwa hatoweza al-ummi. Al-ummi ni yule mtu ambaye la yaarifu al-qira'ata wala al-kitaba, ni mtu ambaye hajui kusoma wala hajui kuandika. Huyu ndo anaitwa nani? Al-ummiyu. Idha lam yastati' al-ummiyu qira'ata al-Fatihati, ikiwa hatoweza yule ummi kuisoma suratul Fatiha, fasalatuhu sahihatun, swala yake inakubalika. Tumeelewana vyema hapo? Ikiwa hatoweza yule mtu ambaye hajui kuandika wala hajui kusoma na anaitekeleza ibada ya swala, fasalatuhu sahiha, swala yake inaswihi. Idha lam yakdir ala taallumiha, ikiwa hatoweza kujifundisha. Ya jamaa, hata kule katika upande wa zile madaris kuna wanafunzi ambao shekhe ni wakubwa, lakini mwanafunzi yule unajaribu kumsomesha na unapambana naye, lakini maal asafi shadid, kutokamana na akili yake ilivyokuwa nzito shekhe, hakuna kitu. Mpaka inafikia wakati inabidi sasa uwahurumie wale ambao wanakutana na huyu bwana, sio kumhurumia yeye, kuwahurumia wale ambao anaokutana nao. Kivipi? Ikiwa mathalan yuko darasa la kwanza, hajui kitu, kinachoandikwa na kufundishwa kinapita kwa hewani. Sasa unawahurumia hao wanaotoka raudha kuja kukutana naye, kwa sababu umri wake utakuwa ni mkubwa, na hawa wakija watakuwa wana sifa ile ya nini? Ya dharau. Na wakishamdharau kinachofuata ni kichapo. Sasa inafikia mahala unambeba, haya twende shekhe, twende shekhe, sio kwa sababu ya nini? Ya akili yake. Unambeba tu kwa sababu ya kuwahurumia wale wadogo. Sasa kuna mtu kama huyu shekhe, unamfundisha ajab, hakuna kitu anashika. Sasa huyu mtu hafai kuswali? Anafaa kuswali. Sasa lau kama ataswali, basi swala yake itakuwa ni nini? Ni sahiha. Adalilu min alijma, dalili ni makubaliano ya maulama. Qala Ibn Taymiyyah, amesema Ibn Taymiyyah, sio maneno yangu ya jamaa, mukaanza kuniuliza maswali ya ajabu ajabu. Wa aidan, na vile vile ni Ibn Taymiyyah anasema fal ummiyu, yule ambaye hajui kuandika wala kusoma, tasihu salatuhu, swala yake itakubalika bila qiraatin, bila kusoma, biitifaqi ulama, kwa kukubaliana maulama. Maulama ndio wamekubaliana, sio ustadhi Isa. Nenda kwenye kitabu Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 23 ukurasa ni wa 705.